Dakika moja tu, kila mtu ageuke nyuma, ampe mkono nduguye, amwambie pole na msiba. Historia ya marehemu. Leo tarehe 20 mwezi wa 11 mwaka 2019. Historia fupi ya marehemu Patrick Mifwa. Alizaliwa mnamo tarehe 11 katika kituo cha afya cha Tunduma. Alianza elimu yake ya msingi mnamo mwaka 2009 mpaka mwaka 2015 katika shule ya St. Mary's Mbeya. Baada ya kumaliza elimu ya msingi alijiunga na kidato cha kwanza mwaka 2016 katika shule ya sekondari ya Uwata Boys iliyopo mkoani Mbeya na kuhitimu kidato cha 4 mwaka 2019. Kifo chake mnamo tarehe 18 mwezi wa 11 mwaka 2019 majira ya saa 2 usiku akitokea kanisani kwenye maombi, akiwa njiani kurudi nyumbani alivamiwa na watu wasiojulikana na kuumizwa. Baada ya hapo alikimbizwa katika kituo cha afya Tunduma mnamo saa 7 usiku. Marehemu aliaga dunia. Shukrani ziwaendee madaktari waliokuwa wakishughulikia kuokoa uhai wake.
Sisi tunawasamehe kabisa, na wala hatutakaa tufanye chochote kibaya katika mioyo yetu wala vinywani mwetu. Na Mungu awasamehe ninyi ambao mmetamka kusema neno nje ya kile Mungu ameruhusu. Kwa sababu mimi najua hata vibaka wana nguvu kuliko Mungu. Mungu angeweza kuzuia kifo cha Patrick. Vibaka wanapumua kama sisi. Mungu ana nguvu kuliko shetani. Ndio maana shetani anaanguka mbele za Mungu. Ndio maana shetani ametengewa eneo lake. Sema amina. Kwa hiyo shetani hana nguvu kuliko Mungu. Mungu ana nguvu kuliko kitu chochote. Kama angetaka Patrick asishikwe na wahalifu, asingeshikwa. Lakini mpaka ameruhusu na sababu. Na mimi nasema damu hii iliyomwagika ni ya mwisho katika mji wa Tunduma. Haitakayomwagika mwingine yoyote kwa jina la Yesu. Baada ya kusema hayo, tunashukuru wote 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 mliohusika na kijana wetu Nyalu kufanikisha jambo hili. Hebu mpe mkono ndugu yako hapa alipo, mwambie Mungu akubariki. Familia ya Nyalu inakushukuru kwa uwepo wako, kwa mchango wako, mlioleta fedha, mlioleta chakula, mlioleta nguvu zenu, mlioleta maji, mkakaa na sisi, mmelala na sisi kwa namna ndogo kubwa. Mungu aliye baba yetu akawabarikie sana sana, na kanisa la Roman Catholic, Mungu awabariki kwa upendo wenu juu ya mdogo.